Lakini si ulikataa.
Ati tufanye na wewe.
Si ulikataa?
We toka hapa bwana.
Sikiza tu, sikiza.
Ah, we ni wache.
Hizo ndizi wakati wengine si all the time. Tukimaliza shughuli na wale watu ulikuwa naona, nilikuwa nazipika. Aki pole. Pole.
Unakuwa na mchezo sana.
Hapana, hapana, hapana.
Mambo gani haya?
Nilikuwa napika. Ili sasa unataka nitupe ndizi?
Unapikaje mandizi zenye unaingiza wasichana wenzako?
Sasa unataka Acha kunini? So relax.
Hiyo ni nini?
Acha ona. So ulikuwa unataka nitupe ndizi ziende wapi sasa seriously?
Niwache.
Unaona?
Haya, mpigie umwambie nipe pesa yangu. Kwa sababu hapa stoki.
Nimpigie.
Kama natoka unatoka ukienda jela. Mambo ni mawili.
Sasa usiinvolve.
Hizi ndizi ziko pale tumetoka kuzitumia, tunatumia kila ndizi shot yake.
Zile zenye ziko huko chini.
Hizo ziko pale chini.
So tunavalishanga karatasi ndio isitugware.
So Andy anawambianga hivyo.
Alafu anatulipa.
So hii stand ana recording hapa juu.
Yeah.
What's happening?
Hapa bro.
Babe, listen to me. Leave these guys alone.
I just want to scream everyone to hear me, the type of a man I've
You don't need to scream.
Bro, kuja.
settled for, the way you have heartbroken me. What?
Hello hello guys, mazola kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafaa, mnajua kinyo tunafanya guys. Mesogo unajua leo kuna kitu nataka niwaambie maze, kwa wale wase wenye wanapenda kutrade. Mmeona hapa hivi nimevaa Toprex Trading maze. So kama unapenda kutrade unaweza ingia hapo Toprex Trading, usign up, alafu kuna signals hii itakusaidia kutrade haraka haraka maze, upate kitu yako. So kwa wenye mibia wajui site nini na nini, nitaweka link hapo chini kwa comment section. Then utaklik tu hapo itakupeleka huko direct, usign up nini, yeah, uanze kutrade. So leo pia nimeitwa na Bobby. Kwanza sana sana ulikuwa unasema unataka kuongea na bibi yako, si ndio?
Yeah, kweli.
But pia Angela akasema kuna vitu nataka kukuulizia umpee. So sielewi ni nini hiyo. Kwanza kwaje?
Mimi niko poa sana. Yeah.
Kwaje Angela?
Niko poa pia.
Kwa sure.
Kidogo hasira zaenda kupanda.
But usijali, mambo itakuwa sawa sawa.
Hopefully.
Yeah. So bro, ulikuwa umesema unataka kuongea na Angela. Kuna vitu nataka kumwambia, si ndio? Hebu muelezee kwanza.
Mi kusema ukweli leo bro. After hiyo situation yote mlipata kwa nyumba kila kitu, hiyo confrontation, hiyo argument. Mimi leo nini ya leo ilikuwa tu kuomba msamaha. Unaona? Najua kuna vile kulienda kukawa, lakini at the end of the day mimi nimekuja hapa tu kuomba msamaha. Unaona? Nimekuja tu kusema ukweli. Yeah, babe. I'm sorry. Unaona? I know whatever you found, najua uli
Wewe waambia nani you are sorry? Wewe waambia nani you are sorry jameni?
so relax. We are here to talk. We are here to talk.
Who are you telling you're sorry?
We are here to talk. So relax. We are here to talk. Ndio maana nimekuita hapa.
What?
Ndio maana niliambia msa kupigie. I want to talk. Sawa? I'm sorry. I want to talk. Sawa?
I'm not interested. I'm not interested with your conversation. I want my money. That's the reason I'm here. I want my money. Furthermore, if this is what brought you here, I'm not interested. I want my money.
Si unajua
Pesa yangu jameni, I want my money.
Pesa gani hiyo?
Pesa nilikuwa nampea.
Nalipa wafanyikazi.
Anasema analipa wafanyikazi. Kumbe tu ni umalaya we mwanaume.
Unaona bro? Sasa unaona the whole situation.
Pesa yangu jameni. Mimi sitaki story mingi nawe, my money.
Hautaki hata kusikia hata kenye nakwambia. See, I've called you here to talk, at least to try and resolve things.
Transactions.
Unaona? Sisi mbona uko na nini mingi walai? Unaona? Hata jamaa jana tunaomba nilikuwa nimemjamia, hata sikutaka story zake, but I had to come to a resolve. Nijaribu kumpigia, nijaribu kusikia vile mtapata tupatane na wewe.
Hiyo story unakuja kutuambia leo, pigia wanaume wenzako ambao wakutumia pesa yangu unirudishie. Sina story mingi na wewe.
Wanaume gani sasa? Wanaume gani? Wanaume gani?
Marafiki zako, malaya wenzako, pesa yangu bora ifike.
Malaya wenzangu.
Usherati yako ni too much. Unaniaibisha. Kwanza mi vile mi ni jina kubwa. Unaniaibisha. And to make matters worse, tuko na mtoto.
Sijakuaibisha.
Hiyo ni show gani?
Naelewa story ya mtoto.
What kind of a show?
Naelewa story ya mtoto. But unaona hii mambo ni ya familia. Hainanga ati ni mingi. Tumeona.
Sasa ndio umejua ni ya familia? Saa hii ndio umejua ni ya familia.
I had to do, unajua story yote, I had to do what I had to do, unaona? I had to do what I had to do, tafadhali.
Aha.
Just have to listen to me. Unaona? Unakumbuka nikwambia kwanza kitu moja.
Hebu nikuulize, vile huyu mwanaume amebehave, is it normal for men to behave that way? Ama wewe umewahi jipata katika hiyo situation?
Si no. There must be a reason.
Unajua?
What reason? Honestly.
Yeah, sasa maybe ndiye atuambie.
Yaani unataka kuglamorous umalaya.
Hapana, si kuglamorize malaya.
Ni nini?
You remember first of all, kusema tu kweli, acha tu niseme mbele. Leo nimeamua tu kufungua roho, si ndio? You remember I told you, I want us to become millionaires. Tuko na pesa mingi sana. Unaona?
Initially hiyo kitu mlifanya mlipata tukifanya kwa nyumba, nilikuwa natufanya na yeye.
We hata uniheshimu wewe.
Usikie.
Ati tufanye na wewe.
Try and listen, lakini sio kufanya. Si ndio maana nakwambia.
Uniheshimu wewe mwanaume.
Ndio maana najaribu kukwambia aje? Sio kufanya, lakini si ulikataa.
Ati tufanye na wewe.
Si ulikataa.
Ndio maana ukaenda kutafuta hawa wanawake wanakaa hivyo.
Ndio nakwambiaje? Ndio nakwambiaje, si ulikataa. Sasa vile alikataa.
Wewe toka hapa bwana. Ah, wewe ni wache.
Sikiza tu, sikiza. Vile alikataa sasa kufanya, nikafanya nini? Nikatafuta wale watu ulipata. Sikupenda, mimi natafuta pesa. Unaona?
Na sasa hiyo pesa umepata iko wapi?
Siwezi waambia saizi hata sasa yeye akijaribu kujua mambo ya pesa, babe. Hiyo pesa inaweza kuwa pali iko. But first of all, I just want
Sitaki story mingi. Nataka tu tuongelelee maneno ya pesa.
Pesa yako ni sawa.
Story ya usherati wako, umalaya wako na watu wako.
But
Sina haja nayo. Nina haja nayo sasa ni pesa yangu.
Nimekwambiaje? Nimekwambiaje? Nimekwambia hiyo story ya pesa yako nakwambia ukubali tu kunisamea, unaona? Shida yangu leo ni msamaha tu. Nita expose kila kitu.
Kusamea.
Nitakwambia kila kitu.
Hizo mandizi, kuna time mlikuwa mnakulanga mandizi hata siku moja moja.
Unaona?
I'm so shocked kwa sababu tumekula mandizi kwa hiyo nyumba for some time, but si sana hivyo. So my curiosity ni kama mandizi zilikuwa zinapikwa ndio walikuwa wanatumia ama walikuwa na bai zingine. Hebu tuambie wewe mwanaume.
Hebu mwambie ukweli. Hebu kuwa tu open bro, tuambie ukweli.
Kusema kweli bro, juu nafungua roho. Nilikupigia nikwambia nini nafungua roho? Na hakuna kitu ndadanganya leo.
Fungua roho.
Hizo ndizi
Zenye mlikuwa mnatumia nao mademu zilikuwa zinaenda wapi? Ulikuwa unatupa ama?
si unisikize bro. Sasa unaona? Hizo so relax.
Ongea haraka bana.
I'm trying to talk.
Unatuharibia time.
Nakwambia aje hizo ndizi wakati wengine si all the time. Tukimaliza shughuli na wale watu ulikuwa naona, nilikuwa nazipika. Aki pole. Pole.
Unakuanga na mchezo sana.
Hapana, hapana, hapana.
Mambo gani haya?
Nilikuwa napika. Ili sasa unataka nitupe ndizi? Sasa unataka so
Unapikaje mandizi zenye unaingiza wasichana wenzako?
acha kunini. So relax.
Hiyo ni nini?
Acha una so ulikuwa unataka nitupe ndizi ziende wapi sasa seriously?
Niwache.
Unaona?
Ni pesa hakuna
Bro,
I'm sorry.
ama ni nini?
uko sawa?
Mimi niko sasa bro, hizo ni maswali gani unauliza? Si umeniita hapa tufanye resolution alafu unaanza kuuliza maswali
Huyu jamaa anahitaji medication.
Wewe ndio umeniita ukaniambia nikutafute
mingi. Alafu
Kwani umeanza kuchizi
tukuje.
sasa mbona unaanza kuniuliza niko sawa?
ama ni nini hizi?
Mbona unaanza kuniuliza si
Sasa unapikaje mandizi kama hizo bro surely?
bro, hiyo ni mambo yangu bana. Mimi nakwambia. Ndio maana nimekwambia aje. Hii mambo yote nataka kusema leo iishe.
Ama ulikuwa unatutoa kafara na hutaki kusema?
Story ya kafara hakuna story ya kafara tafadhali.
Juu ni mambo gani?
Hakuna kafara nilikuwa natoa.
Hata mtu ako na akili timamu anaweza fanya vile unafanya wewe?
Hakuna. Hapana. But nilikwambia I had to do what I had to do. I'm sorry for what I did, but I had to do what I had to do. I'm really sorry. Tafadhali, I'm really really sorry.
Sasa hizi mandizi mlikuwa mnakulanga na maganda ama zilikuwa zinachongwa mnakula hivyo?
Matoke.
Sinajua matoke lakini hata sasa kusema. Unaona?
Sasa mbona ulikuwa unatoa hivyo bro? Una tena mnapika. Si ungetupa sasa basi.
Anyway, bro, akili yangu ilikuwa mbali, nilikuwa nafanya shughuli, I don't know what to come over me, but nilikuwa na nini?
So pia na mlikuwa mnakula pia hizo ndizi na hao mademu.
Nilikuwa nazipika tu. Ha?
Hizo ndizi.
Si wengine wao tumemaliza shughuli wako na njaa, si wanakula.
Tuongelee story yangu ya pesa. Tuachane hiyo maneno mingi. Tuongelee tu story yangu ya pesa kwa sababu kama huna hiyo pesa unaenda ndani.
Hakuna haja kuinvolve polisi.
Story yangu ya pesa tu ndio important.
Sasa sorry. Sasa story ya polisi, mbona unataka kuinvolve polisi?
Kwa sababu uko na deni yangu.
Hiyo pesa yenye ulikuwa unalipa hao mademu.
And what you are doing is actually illegal. Do you know that? Ama uko unajua?
You and I know, but so relax babe. That's what I'm telling you. Today, leo ndo siku ya kunini hizi vitu.
I don't care. I don't give a damn.
You don't have to involve the police. Hii kitu tunaongea mimi na wewe. That's why I was respectful enough kuita huyu jamaa. Unaona?
Bro.
Kuja tuongee na wewe. Unaona?
Huyo amekuwa bro, si bwana yako tena.
Ni bro.
Mbona unaita bro?
Ai. Me just want my money. Story yangu na wewe. I'm even disgusted.
Usikuwa nini sana babe.
Sasa nataka tukae chini basi.
Kuja ukae chini at least. Unaona? Sasa lazima uone ulikuwa na kiti huko hivyo. Unaona hata umecause drama, hata watu wanatuangalia huko kando, unaona? Jaribu tu ukae chini.
Mimi tu pesa yangu ndio nataka.
Jaribu hata kukaa chini basi tuongee. Unaona?
Mimi pesa yangu ndio nataka.
Pesa yako utapata, nimekwambia pesa yako utapata.
Atatuambia mahali iko, kaa kwanza.
But nakwambia pesa yako, kaa kwanza chini. Pesa yako utapata. Ndio maana tumekuja kuresolve, sawa?
So bro, tufanye hivi. Hizi reason ya kupika hizi mandizi after mmezitumia ni gani?
Reason ya kupika ndizi. Sikukula tu bro. Na sasa unapata after hii shughuli.
Kwani hakuna kitu kingine mngekula? Eti unasema mlikuwa mnakula?
Najua, but sasa hiyo ndo ilikuwa hiyo ilikuwa Nini?
Shopping yote kwa nyumba, hakuna kitu kingine tungepika? Hakuna kitu kingine ungepika?
Nini?
Hiyo shopping yote iko kwa hiyo nyumba, hakuna kitu kingine tungepika?
Unapika mandizi zenye umetumiwa na malaya wako.
Kusema ukweli, that was the only way ningejaribu kupunguza hiyo suspicion ya kufanyia maneno.
Ah, wewe kwenda huko bana.
So unaona?
Mwanaume mshenzi wewe.
Sasa nikiendelea kuweka mandizi si lazima tu nizipunguze punguze ndo at least kusikuwa na hiyo doubt ati hizi mbuzi ndizi mbona zinakuwa njaa.
Si hata ungechukua utupe.
Sasa sikuwa nafikiria hivyo hiyo time. Ndio maana nimekwambia aje.
Bro, Lazima kuna sababu ulikuwa unapikanga hizo maandizi bro.
Nilikuwa mjinga. Nilikuwa mjinga. Hakuna sababu.
Hakuna mtu anaweza kubali kutumia hizo maandizi na upike na mkule bro. Hapo unatupima.
Hakuna sababu. Mnaweza sema ni mashetani.
Ama ulikuwa unajaribu kututoa kafara na usemi wewe.
Mnaweza sema ni mashetani. Sijui hata ni nini. Ndio nakwambia naweza kuwa nimeingiliwa naweza sijui, but tulipika na tukakula.
Aya, so hii pesa yenye huyo alikuwa anakupea eti unalipa wafanyikazi. Kwani wewe ukuanga na pesa yako yenye unaweza lipa wafanyikazi?
Huyu maskini hoe hai huyu.
Na si alikuwa anafanya kazi kwa hiyo kampuni yenye mko na babako?
Ah! Umalaya, usherati, kila kitu ni yake. Atakuwa na wapi pesa ya kulipa wafanyikazi na pesa yenye anaitisha pia ni ya umalaya.
Wewe uko na pesa yako bro? Pesa yako ilikuwa unapeleka wapi?
Pesa yangu.
Eh.
Mwanaume dume suruali.
Pesa yangu kuna mahali inaenda.
Na yenye unafanyia hiyo kazi unaleta hao wasichana wanafanya inaenda wapi?
Kuna okay, so mlitupata na wale wasichana fulani.
Eh.
Sasa kuna mali mmoja wao, kuna mali hiyo pesa imeendea, iko tu mahali imetulia.
So wewe upatangi hiyo do?
Mm?
Wewe upatangi hiyo do?
Hiyo ndio nimenini tu pole pole.
Eh.
Nimekwambia siwezi waambia nitakwambia siwezi waambia exactly pali iko.
Zangu inalisha malaya mwingine. Hivyo ndio najaribu kusema.
Hakuna mali inalisha. Hakuna mali ya pesa inalisha.
Is that what you're trying to say? Then where is my money?
Na ama
Your money I will give it to you.
Where is my money?
Pesa yako nitakupatia babe. Nimekwambia. Sawa? Pesa yako nitakupatia. Sawa?
wala mademu ulikuwa unalala na wao? Unajua lazima ukuwe open tujue kila kitu. Ulikuwa unalala na wao after mmalizana kukula na hizo mandizi?
Eh. Well, hizi maswali mingi unatoa wapi tena bana?
Wewe mwanaume nini sijakupea?
Si ilikuwa tume.
Nimekuosha, nikakupa hela. Nikakukaribisha kwangu wewe.
Najua.
Oh, ile so ile nyumba si yako na yani yako tu, wewe ndio ulimkaribisha hapo.
Everything you saw there, that's my effort. This man has nothing in his name. A very poor man. I want my money na uniache tu. Uende kwenye utaenda, uendelee usherati wako, mi bora pesa yangu ninayo.
Pesa yako nitakupatia.
Na mtoto utalea aje? Utalea peke yako?
Ah, wanaume ni wengi, nitatafuta mwingine atanioa ama nitamlea tu peke yangu. Kama wanaume ni kama hawa, hii type hii.
Lakini sasa mbona unataka kunichukulia mtoto sasa?
Ah, no.
Si story ya mtoto ni kando na hii mambo tunafanya.
Ah, it's one and the same thing.
Mimi si napenda mtoto wangu.
You'd have thought of that before.
Hata pesa natafuta hii mingi natafuta si ni juu ya mtoto. Natafuta juu ya nini? Si juu ya familia na mtoto. Lakini mimi napenda mtoto wangu. Story ya mtoto usiingie.
Pesa gani? Have you thought of the company picture?
Story ya mtu hii.
Have you thought of it?
Story ya mtu hii usiingize.
Have you thought of our family business? Have you thought of it?
I know, I know, but nasemaje?
Sahi hata usifikirie mambo ati you know, kwa sababu hiyo biashara hauko.
Nasemaje bro?
Done.
Story ya mtoto hata wewe muelezee bana. Story ya watoto hafai kuingilia hapa. Usijaribu kuninunua mambo ya watoto. Unaona? Mtoi napenda mtoto wangu sawa?
Yote ni same. Au mpendi?
Napenda mtoto wangu sana tafadhali.
Kama waweza fanya hivyo, huyu mtoto mwenye alikuwa 18 years na huyu wetu je?
Huyo msichana akuwa 18 tafadhali.
Yako ngapi?
Huyo msichana akuwa 18. Sijui miaka yake but si 18.
Ah,
But si ulilala na yeye.
Bro, unajua kwanza wewe acha nikwambie.
Ngoja, acha bro.
Wewe kwanza ulikuwa
But si ulilala na yeye. Ulilala na yeye ama kulala na yeye?
Okay. Nilala.
tofauti yako na wanaume wenye wanarape watoto ni gani? Ah ah, tofauti yako na wanaume ni gani wewe?
Sasa unaona pale sasa imeingilia. Una sasa pale yeye ameingilia sasa. Usiingilie hapo. Hizo mastori unaanza kuleta, sifanyangi hizo vitu unasema. Hiyo arrow, hiyo si mambo yangu sasa hiyo. That is different. This was ili kwa consensual. Huyu hao watu nilikuwa nafanya nao kazi ni watu wamekubali kuja kufanya hiyo kazi. Sijaforce, sijaenda ati nimechukua huyu dem mahali hapa namwambia nimemforce, nimemblindfold, nimemkidnap na akuja afanyie maneno.
Na so kuna time uliwaambia bibi yako afanyie hiyo kazi umrekodi mpate do.
Consensual, consensual. Si hiyo ndio point nimemwambia. I want us to become, nilimwambia tu tufanye hiyo kitu tukiwa both as a couple. Unajua at least hiyo time it's not nini stuff, hakutakuwa na any nini. Nafanya mimi na yeye tunapata pesa kimoja.
Uko sawa wewe?
Mimi na yeye.
Is your mind okay? Is your mind okay?
Bro, akili yangu iko sawa, nasema tu ukweli. Na ndio maana nimekuja hapa.
We, zile certificate uliniambia ulisoma ama ulikuwa umefake?
Akili yangu iko sawa.
Kwa sababu someone who is on their sound mind haizi fanya kitu kama hiyo.
Certificate, wewe unajua nchi, si unajua tuko country gani wewe?
Hmm?
Unajua tuko, unajua unaongelea.
Inaweza kuwa na deal na mtu wa certificate na sijui, kwa sababu this is too much.
So bro, na hizo ndizi ulikuwa unapika, mbona ulikuwa unapea bibi yako pia anakula?
Ndio nakwambia bro, vitu mingi sasa nikianza kueleza utaona kama mimi ni mwenda wazimu.
Sasa siueleze, ndio maana tuko hapa.
Ndio nimekuelezea sijui ni nini nilikuwa napika tu nakula na ni hivyo.
Mbona ulikuwa unapea bibi yako? Si umesema hamkuwa mnakulanga sana, but sasa yeye alikuwa ananunua hizo mandizi daily, si ndio?
Imagine.
Nimekwambia ni zingine ndio zilikuwa zinatumika, si zote. So ndi zingine alikuwa anakula ni mzuri.
So zingine ni mbaya zenye mmetumia.
A very small percentage. A very small percentage, tafadhali.
Utanifanya nipatwe na blood pressure wewe mwanaume.
Hakuna kupandisha blood pressure, unaona?
Utanipandisha mori wewe.
Hakuna kupandisha blood pressure.
This is too much.
Unaona?
Na pesa ulikuwa unapewa ulipa wasichana, nani ako na hiyo pesa?
Okay, unaona wale wasichana wawili ulipata hapo kwa nyumba? Kuna ule msichana mmoja alikuwa anaitwa Pretty ama something. Unajua
Pretty unamjua. Si useme tu sasa unasema mbona unaniulize eti kama anamjua? Ni mtu wako.
Wewe pia bro unachachisha. So hii show si nimekuja hapa juu nini? Sasa unakaa ni kama unaanza kunifanyia mzaha bro.
Ni wewe unaniuliza hata eti anaitwa Pretty bro, mimi nitajua aje bro?
Unafanya wewe mwenyewe si ulimuuliza nini jina akakwambia? Alafu nikikwambia unafanya ni kama unaanza kuwa sarcastic.
Tena mbona unastama sasa? Mbona unastama na you had a lot of confidence? You had a lot of confidence. Tell me why I'm here. Because I want my money. Nasikia unaniharibia time. I have other things to attend to.
So, bro, vile umeulizwa acha tu juu sasa. Si umeulizwa swali nimekwambia one of hawa wasichana fulani wenye ulipata hiyo siku. Hiyo Pretty, huyo mwenye nilikuwa na huyo mwenye nafanya huyo mwenye Huyo sasa huyo.
Huyu mwenye unatumianga anakuletea wasichana. Tuseme tu hivyo. Mbona
Kwani nasema bro, kwani anyway huyo sasa ndio yeah.
Ndio nini sasa? Si useme
Sasa umekuwa kigugumizi.
Ndio pesa iko, ndio pesa.
Kigugumizi jameni. Ah.
Ndio sijaribu kunisikiza hapo ndo
Ah, wewe bana.
Jaribu
Mambo yako ya msenge bana, wachana naye hiyo.
Ona. Hapo ndo pesa iko.
Eti yeye ndiye ako na pesa? Yeye ndiye unapeanga pesa.
Hapo ndo pesa iko.
Na si alisema hujai walipa for 3 months.
Yaani malaya ndo ameweka pesa yangu.
Bana, so relax. Sijakwambia ni yako na pesa. Naweza kuwa nimefungua account nimeweka pesa pale fulani.
Niwache bana.
Sijaribu kunisikiza. Naweza kuwa nimefungua account nimeweka place fulani. Na mimi na yeye tuko na access kwa hiyo account, unaona?
So yeye ndio mnafanya naye busy, hii busy mnafanya naye.
Tunafanya business na yeye.
So unataka kuniambia una nyumba ndogo?
Hakuna nyumba niko nayo, ni hiyo nyumba tu moja. Sasa mbona tunafanya kazi kwa hiyo nyumba?
Kwa sababu malaya mwingine aweka pesa yangu, hiyo ni nyumba ndogo, si ndio?
Si ni hiyo Hapana.
Si hao mademu walisema hujawahi walipa for 3 months.
Na unakumbuka nikwambia walikuwa wanaongea uongo, huko wanataka kunisikiza?
So yeye ndio unapeanga pesa alafu analipa wafanyikazi ama unafanyanga nini? Sasa pesa ni ya nini unampea?
Wafanye kazi gani? Si wafanye kazi ni hao tu wenye niko nao kwa nyumba sasa bro.
Si alisema kuna wengine.
Wengine nimedeal na watu wengi bro, unaona? Nimedeal na watu wengi.
Wewe uko na shida kubwa sana. So tufanye aje basi? Huyu anataka hiyo do.
Wewe unaanza kicheko na tuko serious business hapa bro. Unaona?
Ongea na bibi yako basi. Wewe mwambie mahali pesa iko.
So unataka tufanyaje sasa? Si nishamwambia pale nishamwambia pesa yake atapata.
Mimi nataka hela zangu. Sitaki story mingi, nikijua penye ziko, sina access to me, I want my money. That's all.
Na pesa yako utapata. Ndio maana nakwambiaje?
Seti nitapata, nataka unipe. Kuna kupata future na kuna kunipa saa hii.
So nimekwambia ule msichana alikuwa nayo. Huyo tufanya aje?
Yeye ndio ulikuwa unapeanga ama ulikuwa unafanyanga nini bro?
Haya, mpigie umwambie nipe pesa yangu. Kwa sababu hapa sitoki.
Nimpigie.
Kama natoka, unatoka ukienda jela. Mambo ni mawili.
Sasa tusiinvolve polisi. Nimekwambia tusiinvolve polisi. Unaona? Tunaweza pata an amicable solution. So what I'll do is acha ndampigia,
Mpigie.
Wewe pigie malaya wako aje anipe pesa yangu.
atakuja hapa, pesa iko. Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
I'm done. I'm tired. I'm real tired. I want my money. I want to live.
Ni sawa.
That's all.
Ni sawa. Acha nimpigie basi akuje. Unaona?
Na hupo hizo mandizi venye mlikuwa mnapiga ulikuwa unawashanga kwanza. Mlikuwa mnawashanga?
At least nilikuwa kuosha nilikuwa naosha.
Wanaume gani hawa siku hizi jamini? Eh.
Mpigie.
Acha nimpigie. Juu hata si ati hata kwa mbali sana.
So ni mtu wako. So, hata anajua mahali yako, si ndio?
Nimesema si hata kwa mbali sana. Bro, pia unachachishia sana wewe. Unajua sasa wewe bro, nimekuita hapa tufanye alafu
Mimi sikujaji.
Sasa unataka kusupport kwa huyo malaya wako?
si support. Interview mwenyewe ananichachishia.
Wewe pigia huyo malaya mwenzako mlete hapa.
Si bro, si wewe umesema ako around.
Wewe unafanya mzaha na mimi niko serious bro. Sasa unaona, wewe unafanya mzaha na mimi niko serious.
Haya, mpigie. Si ni venye tu unaona unatupima bro, unaona akili
Mimi siwapimi, nawapimaje? Sasa nimekuja hapa kufungua roho bro. Sasa ndafunguaje mkinichekelea? Sasa mnafanya ni kama mimi ni mwenda wazimu, unaona?
Si wewe ni mwenda wazimu.
Mimi
Wewe piga simu.
Tofauti yako na wao ni vile ukoti makaratasi.
Acha tu nipige simu, hii story iishe tu. Juu sasa
Na ushakuwa milionea ama bado?
Mimi siwezi waambia exactly juu vitu zingine huwezi expose on camera.
Haya, piga simu, piga.
But wewe jua
Mwambie akuje, ambako uko na namba yake, so piga tu simu mwambie akuje.
Ugo, kidogo tu acha nisearch jina. Hata nime
Eti unataka kujifanya umesahau?
Sijasahau bro.
Bahati ya Mungu kunipa kaswende we mwanaume.
Unajua kitu moja naweza sema bro. I was respectful enough.
Wachana na mambo ya bro, we pigie huyu mtu wako.
I was very safe. Hiyo mambo nilikuwa nafanya hata kama ni mbaya najua I'm very sorry but I was very safe.
The audacity.
Very safe. Hata ukitaka akitaka aenda GP, aenda apime basi asikia waone kama nilimpatia ugonjwa yoyote.
Piga, piga bro. Piga.
Anaweza pimwa.
Sawa, piga basi, piga.
Alafu sisi upime alafu utaniambia basi. Haya. Acha nipige.